Bwana asifiwe. Tumalize mafundisho yetu ya leo. Wagalatia 6. Wagalatia 6 mstari wa kwanza. Ndugu zangu. Naam. Ndugu zangu, ikiwa mtu ameghafilika akatenda dhambi, inatokea. Basi ninyi mlio wa rohoni mrejesheni upya mtu huyo kwa roho ya upole. Lakini jihadharini ili nyinyi wenyewe msije mkajaribiwa. Kwa hiyo kuna Mkristo hapa ameghafilika, ametenda dhambi, amesahau yeye ni nani, amesahau Roho Mtakatifu, ameanguka kidogo. Kwa hiyo sasa nani nyinyi mlio wa rohoni mrejesheni upya. Kwa hiyo hapa sasa anasema okay, ameweka msingi na hapa anamalizia sasa kwa baadhi ya mafundisho. Kama mtu anaanguka katika dhambi, kazi yetu sisi wa rohoni. Wa rohoni maana yake ni wale watu ambao wameelewa msingi yote ambao wameweka mpaka sasa. Sawa, wale ambao wanatembea kwa njia ya roho. Mtu ambao bado yuko kwenye hiyo vita na mwili na mwili na nini sheria, asiende kujaribu kumrejesha upya mtu. Atafanya hali yake kuwa mbaya zaidi. Ninyi mlio wa rohoni, enendeni, lengo lenu ni kumrejesha. Lengo sio kumhukumu, lengo sio kumbadilisha matendo yake ya nje. Lengo ni kumrejesha katika wapi? Katika hiyo njia ya wa roho. Sawa? Tunamrejesha pale katika hiyo imani ya kweli ya kumtegemea Kristo ndani yake kwa njia ya imani na upendo. Kwa hiyo tunamrejesha, mrejesheni upya mtu huyo kwa roho ya upole. Kwa hiyo tunaenda kwa roho wa upole. Lakini pia kwa unyenyekevu. Lakini jihadharini ili nyinyi mwenyewe msije mkajaribiwa. Unapoenda usiende na kujivuna. Uende kwa kuelewa kwamba mimi pia kama mimi nisingekuwa na uwezo wa Bwana ndani yangu, mimi pia ningeanguka hivyo hivyo. Amen. Unaenda kwa upole na unyenyekevu kumrejesha. Mstari wa pili, chukulianeni mzigo ninyi kwa ninyi, nanyi kwa njia hii mtatimiza sheria ya Kristo. Sheria ya Kristo ni nini? Sheria ya Kristo ni nini? Upendo. Asante. Kwa hiyo tunaweza kuitimiza kwa kubebana mizigo ninyi kwa ninyi. Na ile neno mzigo pale inahusu mzigo wa kuanguka katika dhambi. Kusaidia mwingine ambao ameanguka katika dhambi kubeba mzigo naye. Maana yake mtu akianguka katika dhambi, lengo letu sio kumtenga, sio kumweka pembeni, sio kumwacha, sio kumhukumu. Lengo ni kumrejesha, na kwa njia hii tunatimiza sheria ya Kristo. Tunaonyesha upendo kwa yule mtu. Mstari wa 3, kama mtu yeyote akijiona kuwa yeye ni bora na kumbe sivyo, basi mtu huyo anajidanganya mwenyewe. Kama wewe unafikiri hauwezi kuanguka katika dhambi, umejidanganya. Wewe unaishi katika njia ya Roho. Kama unaacha siku moja kumtegemea Roho Mtakatifu, kama unaacha kutegemea na kuamini na kukumbuka uwezo wa Kristo ndani yako, wewe pia ungeweza kuanguka. Na siku ile uwe tayari pia kuweka wazi kosa lako na kurejesha na wengine wa rohoni. Sawa? Jambo hili kama tungeelewa katika mwili wa Kristo, tungekuwa na nguvu sana. So tabia yetu mara nyingi, kwa sababu tumefundishwa sheria, sheria inaleta adhabu. Kwa sasa mtu akikosa na anafahamu sheria, sheria hana tibu. Sheria ina adhabu tu. Sasa kama wewe unapata ugonjwa na hamna tiba, lakini ukienda kwa daktari Ataanza kukuumiza. Utaenda kwa daktari? Hapana. Kwa lazima ifahamike katika mwili wa Kristo kwamba tuna dawa, kuna maji ya uzima, kuna neema, kuna Roho Mtakatifu, kuna uponyaji, kuna urejesho kwa mtu yoyote. Umeona pale kwamba nani haurithi ufalme wa Mungu? Uchawi, kuabudu sanamu, lakini pia hasira na wivu. Mungu haoni utofauti kwamba okay, sasa wewe unafikiri wewe uko vizuri zaidi kwa sababu haujafanya uasherati, lakini wewe una wivu, wewe una fitina. Sawa? Yote kila moja katika sheria inatosha kukugawa na ufalme wa Mungu. Kwa hiyo Paulo anaweka wazi hapa, anasema kama mtu yeyote akijiona kuwa yeye ni bora na kumbe sivyo, basi mtu huyo anajidanganya mwenyewe. So tuendelee kwa unyenyekevu, tufundishe neema kwa watu na tuwe na tabia ya Kristo ya kurejesha watu ambao wameanguka dhambini. Yesu alionyesha vizuri sana. Kuna mwanamke alikamatwa katika tendo la uasherati. Sheria ya Musa inasema anahitaji kupigwa mawe, anapelekwa kwa Yesu. Wote wapo pale na mawe, wako tayari kumpiga. Yesu anasema okay, yule ambao hana kosa ampige kwanza. Halafu anashuka chini pale pamoja na yule mwanamke. Wakitupa mawe yeye atapigwa pia. Baada ya muda watu wote wanaondoka. Halafu anamuuliza mwanamke, wale ambao wanakushtaki wameenda wapi? Anasema hawapo. Anasema hata mimi sikushtaki. Nenda na usiendelee katika tabia hii. Amen. Kwa hiyo sisi pia kama Yesu alitupa mfano huu tumfuate Yesu. Kama hatumfuati Yesu, tunaonyesha kwamba hatuelewi bado Injili. Tunahitaji kurudi darasani kufanya kuwa mtu wa rohoni. Unaona, umeanza kuelewa kwamba kama mtu anapata ufunuo wa Injili, inabadilisha kila kitu katika maisha yake. Kila kitu. Wewe katika huduma yako ukihubiri Injili safi na haondoi chochote na haongezi chochote, unahubiri tu Injili, na kila tatizo ambayo inatokea unajibu tu na Injili. Injili inajibu kwa tatizo hili. Inatosha. Na utaona matokeo mazuri sana. Amen. Tatizo ni kama nilivyosema, makanisa mengi tunahubiri tu sehemu ya Injili. Tunahubiri ukitubu leo, ukisema sala la toba, utasamehewa na utaenda mbinguni siku moja. Lakini hatumpi yule mtu neema, hatumweka huru kutoka sheria, hatumfundisha njia wa roho, hatumpa yule mtu ufunuo wa Kristo ndani yake, tumaini la utukufu na utambulisho wake mpya, na hatumfundishi kama amekuwa mapya. Sawa? Ni kama kumpa tu kama sehemu ya dawa ambayo haitoshi. Amen. Kwa hiyo lakini Injili ina suluhisho kwa kila kitu. Kwa hiyo uwe na ujasiri pia, kama wewe una ufunuo wa Injili, mtu yeyote akija kwako unajibu kwake. Unaweza kutatua tatizo lake. Amen. Injili ina uwezo. Mstari wa 4. Lakini kila mtu na aipime kazi yake mwenyewe, ndipo aweze kujisifu bila kujilinganisha na mtu mwingine. Sawa, wangapi wanakuja kanisani alafu wanasikiliza mhubiri anahubiri kuhusu uongo, kuhusu kutosema uongo, halafu anaanza kutafakari mwenzake, kwa nini mke wangu hayupo? Kwa nini ndugu yangu hayupo hapa kusikia habari hiyo? Paulo anasema hapa, hapana, wewe kazi yako kujipima. Sawa? Wewe inatosha kuhusika tu na nafsi yako. Wewe uhusike tu na mambo yako mwenyewe.
Kila mtu aipime kazi yake mwenyewe, sawa? Hapa sio kujipima kwa sheria, nini kupima kazi yako. Umefahamu? Tuna kazi ya kufanya, kumtii Yesu. Okay? Na siku moja tutapokea tuzo na taji, utaji na nini? Taji ndio. Kwa ajili ya kazi ambayo tunafanya katika mwili. Okay? Hii ni mbali na sheria, hii ni kazi ambayo tunafanya kwa sababu yupo ndani yetu na anakusudi na sisi. Kwa kazi yako ni kuangalia, je, mimi nimetimiza kile ambacho Yesu amenipa kufanya leo? Nikimsikiliza mhubiri, unasikiliza kwa ajili yako. Mungu anasema, unasema nini na mimi? Lakini kila mtu na aipime kazi yake mwenyewe, ndipo aweze kujisifu bila kujilinganisha na mtu mwingine. Hamna kulinganisha kusema wewe yeah. Ukisimama mbele za Mungu na unatoa jibu kwa kazi ambayo umefanya katika mwili, hawezi kusema mimi nimefanya vizuri zaidi kuliko Deus. Kwa hiyo mimi nilikuwa nzuri. Hapana. Pale hamna kulinganisha, kuna wewe na Mungu. Na kama unataka kuweza kujisifu, unaweza tu kujisifu katika tendo lake kupitia wewe. Sawa? Mungu hapendezwi na kazi yako ambayo unafanya nje yake. Wewe huwezi kufanya kitu kamilifu. Unaweza kufanya kitu kamilifu kupitia kumtii Roho Mtakatifu pamoja na Roho Mtakatifu. Na hiyo kazi kweli utaweza kujisifu. Wakati unajisifu, unamsifu Yesu. Sawa? Mimi nikimtii Yesu na kumponya mtu, ninaweza kushirikisha hiyo habari na msifu Yesu. Kujisifu, najisifu Kristo ndani yangu. Amen. Kujisifu. Lakini kila mtu aipime kazi yake mwenyewe ndipo aweze kujisifu bila kujilinganisha na mtu mwingine. Mstari wa 5, kwa maana kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe. Sawa? Hiyo ni ile mzigo wa wito wako na kazi yako sasa. Hii ni tofauti kuliko ule mzigo ambao kugafilika katika dhambi wakati anasema tusaidiane. Umeona pale mstari wa 2 inasema chukulianeni mizigo ninyi kwa ninyi. Sawa? Hii ni mizigo wa mtu anapokwama katika sehemu fulani, tunamsaidia. Lakini mbele ya Mungu unabeba mzigo wako. Unawajibika kwa mzigo ambao wewe umepewa. Huduma yako, wito wako. Sawa? Sio kazi yenu kubeba mzigo wangu ya huduma na kujisikia yeah, nina mzigo wangu, wewe uhusike na kile ambacho Mungu amekupa wewe kubeba. Nafikiri tumeelewa. Mstari wa 6, basi yeye afundishaye katika neno na amshirikishe mwalimu wake mema yote. Kwa hiyo hapa pia Paulo anazungumza katika hiyo muktadha ya kusaidiana, kujengana, kutojilinganisha, kusema kila mtu ni sawa, na kila mtu abebe mzigo wake. Pia anaongeza pale, lakini tumsaidia walimu wetu katika mambo yote, sio tu pesa, lakini pesa pia na njia yoyote. Anaongea na wale ambao wanakuja katika kanisa ambao wanafundisha Injili, kama Wagalatia wawasaidie. Ushirikisha mema yote na hawa watu. Mstari wa 7, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa kile ambacho mtu ndicho atakachovuna. Kile apandacho mtu ndicho atakachovuna. Sawa? Sasa hii ni sheria nyingine ambayo imewekwa duniani. Hii ni nje ya hiyo mfumo wa sheria ambayo naongea. Kuna kama kanuni ya dunia. Ukipanda utavuna. Sawa? Na ataeleza sasa hii mstari wa 8, apandaye kwa mwili katika mwili wake atavuna uharibifu, lakini yeye apandaye katika roho, katika roho atavuna uzima wa milele. Hivyo tusichoke katika kutenda mema, kwa kuwa tutavuna kwa wakati wake tusipokata tamaa. Kwa hiyo kadiri tupatavyo nafasi, na tuwatende watu wote mema, hasa wale wa jamaa wa waaminio.
Waaminio. Bwana asifiwe. Kwa hiyo anasema kila apandacho mtu ndicho atakachovuna. Hii tunajua shambani, lakini pia hapa anaweka application katika upande wa kiroho. Ukipanda katika kutafakari sheria, ukipanda katika kuwaza sana mwili wako na uwezo wako na kuizingatia mambo haya, utavuna matunda ya sheria. Sawa? Ambao ni laana. Kwa sababu mtu yeyote ambao hashiki sheria yote analaaniwa. Lakini ukipanda kwa roho utavuna kwa roho. Sawa? Kwa hiyo kweli katika Kristo tunapozaliwa upya tumefanywa kuwa haki, tumefanywa kuwa mwana wa Mungu, tumefanywa kuwa utakatifu, watakatifu wake. Lakini bado kazi yetu ipo. Sawa? Tunataka kuvuna matunda haya ya Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Ili tuivune lazima tupande. Sawa? Kwa hiyo sasa tunawezaje kupanda kwa Roho? Mimi nafikiri hapa haingii sana, lakini tunaweza kupanda kwa kutii, kutenda mema. Hapa anasema tutende mema, tusaidiane, tusameheane, tuonyeshe upendo. Haya yote ni kupanda kwa Roho. Lakini pia katika maombi nilivyoeleza kabla, wakati tunamshukuru Yesu kwa kazi aliyofanya ndani yetu, kumwabudu yeye. Haya yote tunapotazama ukweli na Injili, tunapanda kwa Roho na tutavuna. Na usichoke katika kutenda mema. Sawa? Lazima tutavuna. Lazima tutavuna. Hii ni kanuni, sheria ya dunia mzima. Ukipanda utavuna. Amen. Kwa unabeba mzigo wako kwa ujasiri, unaendelea, unapanda kwa Roho, unatenda mema. Mstari wa 10, kwa hiyo kadiri tupatavyo nafasi na tuwatendee watu wote mema, hasa wale wa jamaa ya waaminio. Amina. Katika waraka wote wa Paulo utaona kwanza anaanza kwa kutupa ufunuo wa Injili na neema katika Kristo, halafu anamaliza kwa kusema utende nini, ufanye nini. Sawa? Kila kitu inatiririka kutoka Injili. Kama unafahamu Injili, utaishi na utatenda mema, utafanya mambo haya yote, utachukuliana, utasaidiana, utatenda mema, utabeba mzigo wako na hautochoka. Amina. Tunakaribia mwisho. Mstari wa 11, angalieni herufi kubwa nitumiazo ninapowaandikia kwa mkono wangu mwenyewe. Kwa hiyo waraka nyingi ya Paulo zimeandikwa na mwandishi. Kwa hiyo yeye anatamka, anasema, na mwandishi anaandika. Kwa hiyo hapa tunaona Paulo alisema lazima mimi niandike mwenyewe, kwa sababu jambo hili ni muhimu sana waifahamu. Na labda ilikuwa ya haraka, amesikia habari ya Wagalatia, alisema okay, kwa haraka nitaandika barua, sina muda hata kuita mtu ambao mwandishi ambao ataandika kwa ajili yangu. Sawa? Kwa anaonyesha tu kwamba hii ni uhalisia, ni mimi Paulo naandika kwa nyinyi. Mstari wa 12, wale wanaotaka kuonekana wazuri kwa mambo ya mwili wanataka wawalazimishe kutahiriwa. Sababu pekee ya kufanya hivyo ni kuepuka kuteswa kwa ajili ya msalaba wa Kristo. Hata wale waliotahiriwa wenyewe hawatii sheria, lakini wanataka nyinyi mtahiriwe ili wapate kujivuna kwa habari ya miili yenu. Bwana asifiwe. Anarudi tena katika mada ile ya hiyo kundi ya tohara ambao walitaka kupeleka hiyo sheria kwa waamini. Lengo lao ilikuwa ili wapate kujivuna kwa habari ya miili yenu. Walitaka kuweza kuandika kwa wengine, tumetahiri watu 100, tumepata watu. Hawakufanya kwa ajili ya kuwasaidia, kuwafaidisha. Walitaka tu kujivuna kwamba tumepata watu wengine, tumebadilisha watu kuwa Wayahudi. Na pia wanafanya kwa kuepuka mateso. Hawakutaka kuteswa na Wayahudi wengine. Labda kwa njia hii walitaka kuonyesha kwa Wayahudi wengine kwamba unaona sisi bado tumefanya hawa watu kuwa Wayahudi.
Sasa wamepata tohara. Amen. Kwa ni maonyesho ya mwili tu. Ni kama kufananisha na ukimfikia Mhindi. Sasa unabadilisha nguo zake na asivae nini ile kitu na ili sasa aonekane kama ni kwako, lakini haumpi Injili. Au kwa Muislamu unabadilisha maneno yake, usiseme alhamdulillah, useme namshukuru Mungu, au usiseme Bwana, usiseme asalamu alaykum, useme Bwana asifiwe. Usivae kanzu, uvae suti. Usivae sio kilemba, nini? Shungi. Asante. Usivae shungi, uvae usuke, sawa. Usiwe na jina hili ya Muhammad, uwe na jina hili ya sijui Amos. Amos. Sawa. Lakini kufanya mambo haya yote ya nje bila kuwapa uhalisia wa Roho Mtakatifu. Bora tuwape uhalisia na wao wenyewe wataanza kubadilisha mambo ya nje kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu, kama kweli wanaamini neno la Mungu. Mstari wa 14. Mungu 14, si ndio? Yeah. Mungu apishie mbali nisije nikajivunia kitu chochote isipokuwa msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye ulimwengu umesulubiwa kwangu, nami nimesulubiwa kwa ulimwengu. Kwa maana katika Kristo Yesu kutahiriwa au kutotahiriwa si kitu, bali kule kwa kiumbe kipya ni kila kitu. Hapa anajumlisha pointi yake mzima. Sawa? Hawa watu wa tohara wanataka kujivuna kwa ajili ya kuonyesha wamebadilisha nje ya watu. Paulo alisema iwe mbali na mimi. Mimi najali kitu kimoja tu. Mtu afahamu, apate ufunuo wa msalaba wa Kristo, kwamba ndani yake ulimwengu umesulubishwa kwake na yeye amesulubishwa kwa ulimwengu na amekuwa kiumbe kipya. Hiyo ni ile ufunuo ambao Paulo aliona ni muhimu sana sana sana. Sawa, kuhubiri injili bila kuhubiri kiumbe kipya haujahubiri injili mzima. Sawa? Kwa maana katika Kristo Yesu kutahiriwa au kutotahiriwa si kitu, bali kule kuwa kiumbe kipya ni kila kitu. Amen. It's everything. New creation. Kiumbe kipya. Amani na rehema viwe na wote wanaofuata kanuni hii, na juu ya Israeli wa Mungu ambao ni sisi. Hatimaye, mstari wa 17, hatimaye tangu sasa mtu yeyote asinitaabishe, kwa maana nachukua katika mwili wangu chapa zake Yesu. Paulo anasema okay, nimemaliza. Nimeweka pointi yangu iko wazi sana. Sasa msinisumbue. Nimesema ya kwangu. Kama unataka kujisifu kwa tohara au mambo ya mwili, tazama mwili wangu. Kuna hapa nimepigwa na Wayahudi. Hapa nimepigwa, ninabeba katika mwili wangu chapa zake Yesu. Anaweka kama point yake hapa. Sawa. Mstari wa 18, ndugu zangu, neema wa Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja na roho zenu. Amen. Amen. Wow. Sikutegemea kwamba tutafika mwisho, lakini tulifanya. Amen. Jamani, tumesoma Wagalatia. Umeona kuna mambo mengi sana pale. Nawatia moyo nyinyi, baada ya hapo enendeni na kusoma Warumi. Sawa? Warumi inafanana sana sana na Wagalatia, lakini anaeleza kwa upana zaidi. Bwana asifiwe. Wagalatia ni sura 6, Warumi ni 16. Kwa hiyo anachukua mambo mengi haya, utaona ni sawa sawa, anaingia kwa ndani zaidi. Lakini sisi watumishi lazima msingi wetu iwe hii. Sawa? Ni sawa tukikosa katika maeneo mbalimbali, lakini katika jambo hili tusikose. Jambo ambalo tunahubiri iwe wazi, iwe safi, iwe Haki kupitia imani katika Yesu Kristo na Roho Mtakatifu, na tusicheze na sheria. Okay? Na nimewapa na uanze kumuuliza Roho Mtakatifu aondoe kila mtazamo wa kisheria ndani yako. Kila mtazamo wa sheria. Kila mtazamo wa sheria. Ukikuta, na Mungu ataanza kukuonyesha wapi bado unaamini sheria. Wapi bado unategemea mwili wako. Hii sio jambo ambao siku moja unasikia alafu kazi imekamilika. Hiyo ni jambo ya kila siku ya kuongea na Roho Mtakatifu, kuongozwa naye, ili tubaki na injili sahihi. Amen. Kuna swali yoyote?
Sijui nina swali na sura ya 6 hiyo kwenye mstari wa kwanza kwamba mtu akikosa tumrejeshe kwa upendo, sio kumtenga.
Peter.
Lakini kuna watu wengine anakosea kabisa na anajua amekosea, unajitahidi yani umrudishe au tena kwa upendo arudi.
Anza upya.
Katika kipengele cha kumrejesha mtu kwenye sura ya 6 ile mstari wa kwanza, kuna watu anakosea, na anapokosea kama mnavyojua makanisa yetu sisi huwa mtu akikosea anatengwa, na akitengwa unajaribu kumrudisha kwa upendo, labda arudi kanisani na ashuke aje kanisani ahudhurie kama kawaida. Mtu anakataa kabisa, anakataa. Je, huyo mtu utamsaidiaje? Na amekataa. Sasa tumejibu kwa upendo, kwa upole.
Kwa hiyo ametengwa na sasa anakataa kurudi, au hajatengwa, amejitenga mwenyewe?
Amekataa kurudi.
Amekataa kurudi. Kama Mkristo anaanguka anakataa kurudi, chukua mnyonyoro, nenda mfunge na kwa nguvu mlete tena kanisa. Hapana, hapana. Kila mtu ana uhuru kuchagua. Kama mtu hataki, jamani, hakuna wokovu, hakuna mabadiliko, hakuna chochote bila kutubu. Sawa? Hakuna. Hakuna. Unaweza kumhubiria mtu mpaka unachoka, kama hapokei na kutubu, hata Mungu hawezi kumsaidia. Sawa? Lakini tuongoze na Roho Mtakatifu pia katika jambo hili. Sawa? Kwa sababu Roho Mtakatifu anafahamu moyo wa yule mtu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tusiende tu bila kuomba kwamba oh, ameanguka tuende tumrejeshe. Labda Mungu ana process naye. Sawa? Labda yeye anamkimbia Yesu kwa kusudi fulani na wewe hujui. Na labda ukiomba Roho Mtakatifu atakupa neno la maarifa, utaenda utasema naye, itambadilisha. Labda Mungu atasema ukae kae tu, muombe. Alafu baada ya wiki mbili anasema okay, sasa nenda kwake. Sawa? Mungu anajua ufunguo ya moyo wa kila mtu. Kwa hiyo katika mambo yote tuongoze na Roho Mtakatifu, tufanye kwa maombi na kwa upole. Lakini tukijaribu kumrejesha na hataki kurudi, hataki kutubu, wakati unapeleka injili ya amani na haki katika Kristo na bado hataki kurudi na kutubu, hamna njia nyingine. Pale ni hata Yesu anasema, Paulo anasema pale sasa tunamwacha tu, tunamsema huyu mtu sio familia ya Kristo, sio Mkristo. Ni mtu katika dunia, na tuanze kujaribu kumleta katika toba na kumhubiri injili kama tungevyofanya kwa mpagano. Kwa hiyo kweli kuna kutenga watu. Biblia inasema kuhusu kutenga watu. Okay? Watu ambao tunatenga ni watu ambao Moyo ngumu, wanakataa kutubu. Sawa. Yesu mfano wake ambao alitoa, unajaribu peke yako, unajaribu na mwenzako, unajaribu kwa kanisa mzima kumrejesha. Unajaribu kama mara tatu kumrejesha. Halafu baada ya hapo unamtenga. Au Paulo aliweka wazi, alisema watu ambao wanakuja katika kanisa ambao ni mbwa mwitu katika mawazi ya kondoo, ambao wanajaribu kuleta mafundisho ya uongo ambayo inaenda kinyume na sheria. Paulo aliweka wazi yule mtu alaaniwe, akataliwe. Sawa. Tujaribu kumwokoa, lakini kama haokoi tumuondoe, ataharibu kanisa. Au mtu ambao analeta anagawa watu. Sawa. Kama mtu anakuja kanisani anajaribu kugawa watu, anajaribu kuiba watu, anajaribu kutenga watu, kubadilisha moyo watu wasimamini mchungaji hatari sana. Hawa watu Paulo alisema tumuondoe tu. Muondoe tu. Kwa hiyo lakini pia tunawaondoa hawa watu kwa ajili ya kujali kanisa na kuwalinda. Kwa sababu hawa watu ni mbwa mwitu, ni hatari. Na itangaziwe pia kwa kanisa wajue kwamba huyu mtu ni hatari. Anajaribu kubadilisha njia na kusawisha wewe uanguke. Anafanya kazi ya shetani. Tusimruhusu shetani aishi tu katika kanisa letu au katika huduma yetu. Kwa hiyo hapo lazima, lakini tunahitaji upambanuzi wa Roho, tunahitaji uongozi wa Roho Mtakatifu ili tujue kwamba huyu mtu kweli moyo wake ni mbaya kabisa, au labda hana ufahamu tu, labda anahitaji tu kufundishwa vizuri zaidi.
Sawa. Na mimi nilikuwa nataka kuchangia kidogo kuhusu hapo habari ya kutenga. So najua kwa sababu nilikuwa katika maongezi yako hapo nahisi kwamba umeshalijibu, lakini katika kujibu kwako pia umenipa tena swali lingine. So umesema kwamba hata Biblia imeeleza kuhusu habari ya kutenga kwamba inaruhusiwa kutenga, lakini kwamba kuna taratibu zake. Kwa mfano mtu unaweza ukaongea na ukamrejesha wewe peke yako akashindikana, ukampeleka kwa mwingine akashindikana, lakini mwisho wa siku unaenda labda kwamba kwa kanisa sasa pia akashindikana. Hapo na wake kufanyaje? Kumtenga. Lakini sasa hivi ninavyoona kwamba huo utaratibu sidhani kama unafanyika kwa makanisa sasa hivi. Nahisi kwamba inakuwa ni mnastukia tu kwamba mtu yule fulani anatangazwa leo anatengwa kwa sababu kitu fulani. Yaani huo utaratibu haufanyiki. Sasa hii inakaa vipi?
Na tena nataka pia kusema pale Yesu aliposema hata kama kanisa anashindwa kumrejesha, hasemi atengwe, anasema mfanye tu yeye kuwa kama mtuzo wa nini? Mashuhura na mtu wa mataifa. Tunafanya nini kwa watoza wa shuhura na kwa mataifa? Tunawapenda na tunawahubiri na tunawatafuta kwa sababu wao ni wanakondoo ambao walipotea. Sawa? Haimaanishi kwamba hatuendi tena kwake. Kitu ambacho Paulo anasema tuwatenga huyu mtu. Anasema kuna wakati anasema hata usikule, usikae naye, usishiriki, usile naye. Hao ni watu ambao wanasema mimi ni Mkristo, mimi ni ndugu, lakini ndani lakini anajaribu kuharibu, anajaribu kutenga watu, ana sumu. Sawa? Anajaribu kuharibu. Hawa watu huwezi kumsaidia. Haiwezekani. Unampa shetani kama Paulo alivyosema. Na hii ni kwa ajili ya, sikiliza, anaposema tumkabidhi shetani, hii ni rehema. Sawa? Kwa sababu gani? Kwa nini rehema kumkabidhi shetani? Kwa sababu hukumu kubwa zaidi ni kwa wale waliopo katika kanisa. Kuna hukumu kubwa zaidi kwa wale katika kanisa. Na Paulo alisema mimi nitafanya nini kumhukumu? Mimi sitomhukumu yule ambao yuko nje ya kanisa. Mimi namhukumu yule ambao yuko ndani. Na hapa haongei kuhusu hukumu la kifo. Anaongea kuhusu hukumu ya kuweka sawa na sawa. Kwa hiyo hata hii kumkabidhi kwa shetani na kumweka nje unafanya kwa upendo. Ni upendo. Sawa? Ni upendo. Ni upendo kuchukua nyoka na kutupa nje. Sawa?
Unapenda familia yako, lakini pia unapenda nyoka kwa sababu ndani hata tutamkanyaga, tutamua akibaki ndani. Bora aende tu msituni acheze. Sawa? Okay? Kwa hiyo yote moyo ni muhimu sana. Yote hatufanyi kwa sababu nimekosewa na huyu mtu na alisema nini kuhusu mimi, tumtenge. Hapana, tunafanya kwa huruma na upendo na kwa ajili ya faida yake. Hata pale Paulo aliposema tumkabidhi shetani ili mwisho wa siku angalau nafsi yake aokolewe. Lengo ni aokoe. Aokolewe. Amen. Swali yako nilijibu au sikujibu?
Mimi nilisema kwamba kuhusu habari ya utaratibu.
Utaratibu. Yeah. Kweli mimi sijui makanisa wanafanya nini. Kila kanisa ina utaratibu wake. Yesu ametupa utaratibu nzuri sana. Paulo pia ametupa utaratibu ambao ni tofauti na utaratibu wa Yesu. Sio sheria. So nafikiri Paulo alisema sehemu moja tumonye mara ya kwanza, mara ya pili, halafu tumtenge. Yesu alitaja hatua tatu. Kwa hiyo sio sheria. Tunahitaji kushika moyo, kuchukua hiyo moyo wa Yesu ni kumrejesha. Lakini pia tunahitaji kuelewa kama mtu hayuko tayari kutubu, hamna msaada. Hamna msaada.
Mimi nafikiri brother niongezee kuchangia hapa.
Karibu.
Asante. Mimi nachangia tu naongezea kwamba kiuhalisia kwamba amesema brother, kikubwa ni kumsikiliza Roho Mtakatifu katika maeneo haya ya kutengana tengana. Kwamba mimi ninachoelewa wakati mwingine kuna baadhi ya makanisa nilifuatilia wana utaratibu, wakati mwingine mtu akikosea na akifikia ile hali ya kukaa baraza, unakuta wazee wa kanisa na wanakaa kuzungumza, kuomba, hili jambo tulifanyeje kwa ajili ya kumsaidia huyu mtu, na Roho Mtakatifu anawasaidia jinsi ya kuenda. Lakini wakati mwingine tunapomtenga huyu mtu, ni kweli unamtenga lakini habadiliki. Umemtenga miezi 6 lakini yule yule. Kwa hiyo sasa ina faida gani? Umeona? Lakini mwingine hata hujamtenga lakini amebadilika. Kwa hiyo hii issue ni hasa ni inamuhusu Roho Mtakatifu. Tumuulize Roho Mtakatifu huyu mtu na ana moyo gani, kwamba Mungu atatufunulia jinsi ya kumsaidia na atarudi. Asipotaka basi tumsukumie kichakani.
Na naongezea kidogo kama nilivyomsikia Abduli, nimeelewa intention, yani point yake ilikuwa ni nini, kwamba makanisa mengine hayafuati hizi hatua tatu, kwamba kwanza umemwona rafiki yako amekosea, acha tuseme kwamba nimemfumania anafanya labda uzinzi, sasa nitakuwa mimi nimfuate niongee naye, akishindwa kunielewa namtafuta rafiki yangu na nende pamoja naye, akishindwa kutuelewa napeleka kwa kanisa, akishindwa kuelewa basi atengwe. Sasa makanisa mengi hata mimi mwenyewe nimeona, yaani mchungaji amesikia tu tetesi kwamba mtu ameanguka kule nje, akija kanisa Jumapili, jamani fulani simama, kuanzia leo umetengwa kwa miezi 6. Kwa miezi 6. Hiyo kitu inafanyika sana. Mimi kuna mtu mmoja, rafiki yangu mmoja, ameacha kuja kabisa kanisani kwa sababu ameshtukizwa tu kwamba nimejulikana kwamba nimezini juzi. Alafu anaambia kuanzia leo wewe umetengwa, hauruhusiwi kukaa kwenye viti vya mbele, kaa kwenye viti vya nyuma kule, hauruhusiwi kugusa madhabahu, hauruhusiwi kuimba huku, hauruhusiwi kufanya nini. Basi yule mtu akaacha kanisa mpaka leo, kwamba wanashindwa kufuata ile kwamba kumrudisha mtu kwa upendo kama Biblia inavyosema. Yeah.
Yeah. Amen. Maongezi mazuri sana. Lakini tunahitaji kukumbuka lengo ni urejesho. Lengo ni toba. Na toba ya kweli inazaa matunda yake. Sawa? Kweli ulisema vizuri sana. Unatenga mtu mwaka mmoja anarudi amebadilika. Sijui. Tunahitaji hekima na upambanuzi wa roho na kukana yule mtu na kumsaidia aelewe maana yake ya kutubu. Labda hata haelewi kosa lake, labda haelewi Injili, labda anahitaji kufundishwa zaidi, labda anahitaji kufunguliwa, kuombewa, kufunguliwa. Tunahitaji hekima ya Mungu na tusihofu dhambi. Yesu haogopi dhambi. Tusihofu mtu na makosa yake.
Mimi kusema kweli, saa nyingine ni bora makosa yajulikane afanye tu kuliko iishi ndani yake na imharibu. Saa nyingine sio kwa makosa yote, lakini kwa baadhi ya makosa ikijulikana, saa nyingine naanza kufurahi. Ah, imetokea sasa tunaweza kumsaidia. Sasa ile kosa tayari iko ndani yake. Sasa kwa sababu imetoka, kijana ameanguka katika uzinzi. Sasa tumejua kuna nini ndani ya moyo wake, tunaweza kumsaidia. Sasa ni kwa sababu mnajua kuna watu wengi sana wanaongoza sifa na kuabudu ndani, wanaimba pale, wanamtazama mwanamke, wanamtamani pale pale, haijulikani, lakini inajulikana. Sasa ni fursa pia, dhambi kuongezeka, fursa kwa neema ya Mungu kuongezeka zaidi, kumwokoa na kumweka sawa na kumweka vizuri. Lakini bila toba hatuwezi kufanya chochote. Sawa, swali nyingine yoyote?
Nataka niongezee kidogo hapo kwenye swala la kutenga. Ni sehemu nyeti sana. Kama alivyosema watumishi waliochangia wengine kwamba utaratibu haufuatwi, ni kweli, lakini pia kuna sababu nyingine. Kanisa likisikia kwamba mtu fulani amefanya dhambi, inakuwa ni habari ya kuiburudisha, yani kila mtu anaongea, fulani kaanguka, yani ni story. Naona hawamwangalii kwa kumuonea huruma ili wamrudishe, lakini inabadilika kwa burudani tu ya kuongelea. Kwa hiyo pia inasababisha watu wengi kuficha, hata kama ana kitu kwamba kwa mfano mimi labda nimefanya kosa, halafu niende kanisani nisimame mbele au nimwambie mchungaji kwamba nimefanya kosa na nahitaji nitubu, nirekebishwe. Pale pale watanitupa nje. Kwa hiyo mtu anaona bora afiche, aendelee hivyo hivyo kudanganya kwamba yeye ni mwenye haki wakati hana haki. Kwa hiyo kanisa likibadilika hapo kuwaonea watu huruma na kuwarekebisha kwa upendo, watu watakuwa wazi. Yaani kanisani kuwe kama ni hospitali kwenda kutibiwa, lakini watu wanaenda kujificha. Kanisani ni sehemu ya kujifichia kwamba watu ni watakatifu. Kwa hiyo nimehisi ni ndio inasababisha.
Ni kweli kabisa. Lakini ukianza kanisa ambalo linapokea na linarejesha watu, baada ya muda wote ambao wanakosa wataacha makanisa yale, watakuja kanisa lako katika nuru. Halafu utakuwa na kanisa yenye nguvu, watu wote ambao wana unyenyekevu wamerejeshwa na wana msimamo. Kwa hiyo pia ni
Nilikuwa ushuhuda mdogo mfupi sana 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 sana. Kuna mwanafunzi wangu mimi mmoja alinipigia simu kwamba ile kanisa ambayo alikuwa anaenda, alipigiwa simu na mchungaji baada ya kuwa hajaweza kuhudhuria wiki 3. Alipofika pale akamuuliza yule mchungaji, sasa ni wiki ya 3 hauja hapa kuabudu. Sijajua kwa sasa unaenda wapi kwa wiki zote 3 hizi, labda unaenda kanisa lingine au bado uko hapa. Sasa nataka uniambie kwamba wewe ni mshirika wa hapa au ni mshirika wa mjini. Nikamwambia kwamba wiki 3 hizi kwa kweli sikuweza kufika mimi kwa sababu nilikuwa tu nipo nyumbani, sababu sikupata nauli kwa sababu ya maisha na nini. Mchungaji akamwambia kwamba hamna, sio kweli, kwa sababu mimi najua kwamba siku hizi mnatoka mnaenda wapi? Mjini kule. Alafu siku mmeishiwa nauli, mna nauli ndogo ndo mnakuja hapa karibu. Sasa mimi nataka unithibitishie leo kwamba wewe ni mshirika wa hapa au sio mshirika wa hapa, ili niweze kukuandika jina lako hapa kwamba wewe ni wa hapa au Sasa ile mwanafunzi alipomwambia vile, kwa sababu alikuwa hajajua mambo mengi, akamwambia kwanza kwamba ngoja kwanza niende nyumbani alafu nitakuja kunani Kukuambia kwamba kitu gani cha kufanya. Kwa sababu yule mwanafunzi ni mtu ambaye nilimshuhudia mimi na nikawa amepitia mafundisho kama miezi kama miwili hivi. Na siku anataka kwenda pale alinipigia simu kwamba nimeitwa kule kanisani, sijajua kwamba kuna nini. Alipokuja kuniuliza mimi nikajiuliza kwamba nimshauri kwamba sijui asiende huku au aende mjini. Sasa nikaona kwamba hapa tamgombanisha na mchungaji wake tena. Sasa mimi nikamwambia kwamba mimi nafikiri wewe tafakari wewe katika moyo wako, sehemu yote ambayo utasikia amani ya kwenda wewe uende. Kama utasikia amani ya kwenda mjini, nenda mjini. Kama utasikia amani ya kwenda hapo karibu, nenda hapo karibu. Kwa sababu mchungaji wa mjini na mchungaji wa shamba wote wanafanya kazi moja ya Mungu. Isipokuwa wewe ushike tu kwamba wewe ulimpokea Yesu na ulibatizwa kwa jina la Kristo Yesu. Yule mwanafunzi akakaa ndani kama karibia kama miezi miwili, haendi mahali popote. Lakini nikimpigia simu kama namsalimia na nani, nahisi kama ana amani ndani yake, Bwana asifiwe, anaendelea tu kuenenda katika mambo yake na nini, na mimi nazidi kumtia moyo kwenye nani tu kwenye simu hivyo hivyo. Na siku moja tukamkaribisha mara moja kuja nyumbani tu. Lakini kwa baadaye yeye mwenyewe alijikuta ameenda tu kwa mwenyewe kwenda kuabudu pale, lakini akawa hajajiorodhesha katika daftari la nani la pale la kwa sababu nilihisi kwamba nipe ushauri kwamba awe ni mwanafunzi ambaye kwamba amtii kila mchungaji ambaye atamwambia, lakini asijiweke katika sheria kwamba yeye ni mtu hapa, kama sijaja leo Jumapili natoa ripoti kwamba sijaja kwa sababu ya 1 2 3, kama ikipita wiki nyingine natoa ripoti hivi na hivi na hivi. Sijui nilikuwa sahihi au ndo nilimpoteza, lakini bado anaenda, lakini katika uhuru.
Unaonaje?
Mimi nilihisi ni amani kwa sababu lakini kushuhudia anashuhudia na ana watu wanaokoka na wengine wanaenda, na yeye anawaelekeza waende katika sehemu ambapo wanaongozwa na Mungu. Lakini wakifika pale wasiwe katika sheria ya kwamba kwenye daftari.
Zaka itatoaje?
Hapo sisi niko sahihi au vipi? Ndio swali langu hapa. Ikitokea changamoto kama hiyo. Sisi hatuna makanisa. Hatuna sehemu ya kuweka watu. Kesi hizo zipo. Na mafundisho haya yanaathiri sana mtu akianza kulelewa na sehemu nyingine.
Yeah.
Hakuna kutana maswali mengi.
Unajua
Ndio.
hiyo kanisa silifahamu, simfahamu mchungaji. Sijui kama moyo wake ilikuwa ya ufuatiliaji, anajali wanakondoo wake wapo wapi, anataka kujua kwamba anamfuatilia. Sijui kama ni moyo wa upendo wa kumrejesha au sijui kama ni moyo wa udini kwamba okay, tuandike kitu fulani au zaka
Pia mafungu ya 10, kwa sababu kila mtu akitoa fungu la 10 anaandikwa jina na anapewa na risiti.
Labda zaka. Kifuba maokoto.
wanapewa na risiti kwa zaka.
Kwa zaka ukitoa fungu la 10 unapewa na nini risiti.
Risiti.
Unaandikwa jina lako katika orodha ya watu waaminifu.
Wanaoenda mbinguni.
Risiti kwa ajili ya nini?
Ele
Wanaenda wanalipa VAT, yani kanisa inalipa yeah, lakini kwa nini wanatoa risiti?
zaka ile fungu la 10. Ili kusaidia ukienda labda kanisa moja unaonekana wewe ni mwaminifu.
Lakini hapana, sio sababu. Hapana. Mimi kwa ufahamu wangu yani, huko nilikotoka, kwa sababu pesa inahitaji ushahidi.
Sawa.
Pesa. Pesa kama pesa, kwa sababu ile ni kanisa. Wanahesabu watu wangapi? Mimi nakumbuka kanisa nilipokuwa, wahudumu walikuwa wakimaliza kuhesabu sadaka wanagawana wenyewe.
Anachukua dola, Miriam anachukua dola ngapi? Kanisa letu la international ilikuwa kuna watu.
Sasa wahudumu ni wahudumu,
Eh? Subiri sasa. Na huwezi kujua kwanza zimepatikana pesa ngapi. Kwa sababu watu walikuwa wanachukua, anaona bahasha nzuri imejaajaa, anafanya hivi afu anaenda kuhesabu sadaka. Hiyo ni moja, ni sehemu ya usalama wa pesa. Pili, kuna watu wengi wanapenda kutoa na wanataka risiti. Wengi sana wanapenda. Anakuja anapaki gari yake kubwa, weka fungu la kumi yake milioni 1, anataka na risiti kabla watu hawajazigawana wenyewe. Kwa hiyo risiti ni sehemu ya ni kama sehemu ya ulinzi tu, security, kwa ajili ya mtu ajue kwamba pesa yangu imeenda wapi. Watu wanakuja kuuliza ofisini, mchungaji, pesa yangu inaenda wapi? Fungu la kumi yangu inaenda wapi? So ukipewa risiti, Watu wanakuja kuuliza, nimetuma pesa kwenye account, nitakuja kuchukua risiti. Unafanyaje? Kama mchungaji, washirika wanahitaji risiti, unafanyaje?
na hii imetokana, subiri, labda mimi niseme.
Kama wenyewe labda.
Sasa hicho ni kipande kimoja, na kuna wachungaji wengine wanapigia simu shirika, halo, wewe Amos, ile fungu la kumi yako utume kwenye simu yangu. Au wapo wengi, Amos, utume fungu la kumi kwenye simu yangu. Lakini kule kwenye kitabu cha kanisa Amos haonekani hata kama atoa fungu la kumi. Yaani anajulikana Amos atoagi nini? Fungu la kumi. Kumbe mchungaji anapiga simu utume nini?
Nakutolea.
Fungu la kumi na ya kutolea uweke. Kwa hiyo risiti ile inasaidia yani.
Sawa. Sasa lakini mimi niseme kitu, haya yote yametokana ni
Ni kwa sababu gani?
kwa sababu ya pale zinapokwenda zile sadaka, zile sadaka hazifanyiwi kile ambacho Mungu anataka. Kwa sasa wachungaji wamefikia hatua kwamba wameona kwamba bila kufanya hivi pesa hapa haiji ya kutosha. Kwa sasa washirika nao, kwa hiyo wachungaji wanakomaa na kuangalia pesa kikumi. Tuna siku moja, naomba nisimame kidogo. Siku moja nilikuwa kanisa fulani, mchungaji alisimama akawa anatangaza akasema kwamba ili mtu aweze kupewa haki za kikanisa ni lazima awe mwaminifu kwenye utoaji wa fungu la kumi. Haki zake za kikanisa kama zipi? Labda umepata shida, umefiwa, mchungaji haji kuzika, umefiwa na mtoto, anaangalia kwanza buku lako la fungu la kumi limo, jina lako kwenye orodha la fungu la kumi upo, unatoaga kifupa maokoto. Sasa kwa hiyo anapitia kwanza, yani kupiga mchungaji, huku mimi nimepigwa na mume wangu, njoo usaidie. Anaangalia kwanza, hebu leta lile buku kwanza. Anatoaga mafungu ya kumi, hatoi. Komaa na hali yako.
Ndio.
Sasa unaonaje hiki? Ndio maana hii tunahisi, lakini sijui kwamba hata huyo mshirika alipokwenda huko, wachungaji wanakomaa na watu kwamba wewe ni wa hapa, nijue lengo nini? Mkono. Sawa, ili mkono uende kinywani, si kwamba wachungaji wengi si kwamba ni wanataka kuwakea wanafunzi. Kwanza wachungaji wengi hawafanyi wanafunzi,
Kana hajui.
hawajui hata kufanya wanafunzi. Kwa hiyo wao hasa wanataka nini? Wajue wana washirika wangapi wanaotoa mafungu ya kumi kwa halali. Ndio maana mpaka wanakodi wachungaji kutoka mahali fulani waje wahubiri namna jinsi ya kutoa mafungu ya kumi.
Labda nataka niongezee kwa Brother Amos. Na siku nilikuwa kwenye kikao cha wachungaji. Nilikuta wale wachungaji kabla ya kikao ile rasmi walikuwa na story tu. Yaani mambo ambayo walikuwa wanaongea mpaka nikashangaa, ni watumishi wa Mungu kweli? Akasema kama unaona jamani, mimi na wewe unaniita kama kwako hawatoi fungu la kumi. Unaniita nakuja nashtua. Alikuwa anaongea hivyo. Ambaye alikuwa amenyamaza, mimi Mzee Samuel alikuwa amenyamaza tu nimemwacha. Lakini wengine wale wanaalikana njoo njoo njoo. Wakija pale anajifanya ametembelea tu, anakuja anapiga pawa fungu la kumi. Kama hujatoa fungu la kumi utaangamia. Wewe ni mwizi. Unajua nimetoka kwa Mungu, kumbe wamebembelezana.
Pesa iingie. Kwa hiyo ni shida kidogo
Amen. Bwana asifiwe jamani. Mimi naongezea kwa Abdul, mama pia ataongea Abdul. Bwana asifiwe. Jamani, hii inachangamsha kwa sababu najua sasa hivi tunapambana na roho ya udini. Yaani hiyo roho ya udini mpaka hivi jamani Zanzibar, mpaka hiyo kwenye makanisa yetu. Mimi natamani kwa pesa nione kabisa imekufa roho ya udini. Mimi nataka niseme hivi kwamba hiyo kumi na uashirika pamoja na mambo ya